Shalom shalomu, watu wa Mungu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tumepewa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ndoto saba kwamba umempata soulmate kwenye maisha yako. Kuna watu wengi tupo kwenye maisha lakini hatujui kama wale watu tuko nao kwenye mahusiano ya kiuchumba kwamba ni watu sahihi ambao Mungu amewatuma kwenye maisha yetu. Sasa ukiona mambo haya ndotoni, jua huyo umempata ambaye ni soulmate, mnaendana na hayo mahusiano yataleta matokeo makubwa na mtaweza kudumu muda mrefu au kwa maisha yenu yote. Ndoto ya kwanza, unapoona upo na yule mwenzi na ukaona upinde wa mvua. Upinde wa mvua huwa ni ishara ya maagano. Upo kwenye mahusiano na mtu au unaona ndotoni uko na mtu yule ambaye mpo kwenye uchumba na unaona upinde wa mvua. Kipindi kile cha Nuhu tunaona agano lilitokea kwa kuweka upinde wa mvua kama ishara ya kuweka maagano na kutunza maagano kwamba Mungu hatoiangamiza dunia tena kwa maji. Na tunaangalia pia kwenye kiti cha enzi huwa kuna upinde wa mvua mfano wa dhumaridi, ukiwa unaonesha kwamba Mungu ni mtunza maagano. Kwa hiyo inaonesha hilo ni agano limetoka kwa Mungu na ni kitu ambacho amekipa kibali. Kumbuka ndoa ni agano la Mungu, si agano la mwanadamu. Ndio maana ukiona umempata mwenza ambaye hana hofu na Mungu, jua ameletwa na shetani, hajaletwa na Mungu. Lakini mbili, unapoona jiko ukiwa na mwenzi wako unaona jiko au nyumba, nyumba ikimaanisha mwanaume, lakini jiko likimaanisha mwanamke. Kwa hiyo unapoona hayo kwenye ndoto na una mwenzi wako huyo au una mtu ambaye unachumbiana naye, ukiwa unaona hayo mara kwa mara, basi jua hayo mahusiano yataleta matokeo. Lakini kitu cha tatu ni unapoona ship. Ship ni meli ndotoni ukiwa una huyo mwenzi wako. Ship ni au meli ni kifaa ambacho kinaweza kuvuka maji, vikwazo, vizuizi, lakini pia kufika level nyingine kimataifa. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua hayo mahusiano yatafika level nyingine kubwa na yataweza kuvuka vikwazo vyote. Lakini ndoto ya nne, unapoona kipepeo. Kipepeo ni ishara ya furaha, ishara ya shangwe, ishara ya kuishi maisha ya amani. Kwa hiyo unapokuwa unaona hivyo, basi jua hayo mahusiano yataleta matokeo. Lakini tano, unapoona alimasi ndotoni, ina maana yule mwenzi wako ni alimasi, ina maana ni kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Kama maandiko yanavyosema kwamba apataye mke hupata kitu chema, hupata kibali mbele za Mungu. Lakini pia maandiko yanavyosema na ndoa iheshimiwe na watu wote. Lakini pia maandiko yanavyosema kwamba wale watu si wawili tena, bali wamekuwa kitu kimoja. Lakini pia ndoa au mahusiano huwa ni agano la Mungu linalotengeneza thamani kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unapoona hivyo, jua Mungu atabariki. Lakini sita, unapoona siku zote unaona samaki, jua ukiona samaki unajua moja kwa moja ni mlinzi, yani yule mtu ambaye atahakikisha usalama, atahakikisha ulinzi, atahakikisha kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu siku zote samaki ni ishara ya baraka, ni ishara ya neema ya Mungu, ni ishara ya kitu ambacho kinatumika na Mungu kuonesha matokeo mazuri na baraka ya Mungu. Lakini saba, unapoona maji yakiporomoka au mvua ikiporomoka au maji mazuri yakiteremka, maji au mfereji wa maji mazuri yakiteremka, ya maana hiyo inaonyesha ni baraka ya Mungu itakayoweza kuleta matokeo kwenye maisha yenu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.